Tunajifunza utii kwa Mungu au utii wa neno la Mungu. Yohana 13 mstari wa 17. Yohana 13 na mstari ule wa 17, Biblia inasema, mkiyajua hayo heri mkiyatenda. Mkiyajua hayo heri mkiyatenda. Bwana Yesu asifiwe. Utii wa neno la Mungu. Yesu anasema haya mambo mkiyafahamu, hahitaji sisi tuimbe tu, hapana. Hahitaji tuhubiri tu, hapana. Hahitaji tuyajue tu na kuyasema. Anatutaka sisi tuyatende. Heri aliyepewa ni yule anayeyatenda. Hajapewa heri anayeyajua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana ukisoma maandiko, Yesu anasema wengi siku ile watasema nilifanya hiki na hiki na nilisema au hiki na hiki, lakini akasema siwajui nyinyi. Amen. Kwa sababu neno tunahitaji kulitii katika maisha yetu. Amen. Neno utii, kila mtu anafahamu maana yake, lakini mimi nikwambie maana fupi tu ya neno utii. Utii ni kufanya kama ulivyoagizwa. Bwana asifiwe sana. Kufanya kama ulivyoagizwa au kutenda kwa uaminifu. Kutenda kwa uaminifu maana yake pasipo kupotosha, kuharibu, kuchelewesha au kuweka vitu vingine katikati. Unafanya vile vile kama ulivyoagizwa. Huu ndio uaminifu. Utii maana yake kusikiliza maelekezo na kuyafuata. Amen. Kusikiliza yale unayoelekezwa, kama Mungu anavyotuelekeza sisi neno lake, tunapaswa sasa kuyafuata yale tunayoelekezwa. Huo ni utii. Amen. Kwa hiyo tunapozungumza kibiblia, utii ni kusikia sauti ya Mungu, kukubali mamlaka yake na kufanya anavyotuamuru. Kibiblia, utii ni kusikia sauti ya Mungu, kukubali mamlaka yake na kufanya kama anavyotuamuru. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Soma kitabu cha Kutoka 19 mstari ule wa 5. Kutoka 19 mstari ule wa 5.
Neno la Mungu linasema, sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu.
Hebu soma na wa 6.
Nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Hayo ndiyo maneno utakayowaambia wana wa Israeli.
Amen. Sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote ni mali yangu. Haleluya. Tunu ni zawadi. Tunu ni kitu ambacho ni cha thamani. Sasa sisi tukitii neno la Mungu, Bwana anasema tutakuwa tunu. Amen. Tunapaswa kulitii hilo neno la Mungu. Sasa kinyume na utii linakuja neno uasi.
Neno la Mungu maana yake ni kuasi, yaani kukataa sauti yake na mamlaka yake na kutofanya kama alivyokuamuru. Huo ni uasi. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Isaya sura ile ya kwanza, wiki iliyopita tulijifunza kula mema ya nchi, lakini mimi nataka tusome mstari wa 20 leo. Isaya 1, wiki iliyopita tulisoma 18, 19, lakini leo tusome mstari wa 20. Isaya 1.
Neno la Mungu linasema, bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya.
Amen. Kama mkikataa, kukataa ni kutokutii, ni kutokukubali kufanya kama Mungu anavyotaka. Anasema huo ni uasi. Kwa hiyo kutokutii ni kuasi. Kwa hiyo mafanikio ya kiroho kwa watu wa Mungu yanategemea sana utii wetu kwa Mungu. Kufanya maagizo ya Mungu kunatusaidia sisi tufanikiwe katika maisha yetu ya kiroho. Tuzione baraka za Mungu maishani mwetu zikikua, zikitujia, tukizipata, zikiongezeka, zikikaa na kuendelea. Amen. Kwa hiyo sehemu kubwa ya Biblia au katika neno la Mungu tunalopewa ni maagizo, ni maelekezo ambayo Mungu anataka sisi tupate, tuishi. Na hapo ndipo tutayaona matokeo ya lile neno tunalolifuata na kulikubali katika maisha yetu. Maana yake tunalitii. Haleluya. Ukilitii neno la Mungu hauhitaji wewe sijui kwenda uwekewe mikono, sijui upeleke vitu fulani katika imani ambazo siku hizi tunazo, sijui upewe maji, sijui upeleke nywele, sijui upeleke kucha. Hauhitaji hayo yote, kwa sababu neno la Mungu ukilitii lenyewe linakutafuta, linakutaka. Amen. Kule kulikubali neno na kulitii linasababisha vitu vingi vikujilie, vikupate, viishi na wewe. Sasa lakini leo tunajifunza juu ya utii na umuhimu wa kulitii neno la Mungu. Hebu tusome mfano wa maagizo na kutokutii kwa mtu katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 15. Nataka tusome hapo, alafu liwe fundisho letu sisi kama watu wenye safari ya kwenda mbinguni, yale ambayo Mungu anatuagiza. Samueli wa kwanza sura ya 15. Hebu soma mstari wa kwanza na watatu. Tutasoma hatua kwa hatua.
Neno la Mungu linasema, wakati huo Samueli akamwambia Sauli, Bwana alinipeleka nikutie mafuta uwe mfalme wa watu wake Israeli. Basi sasa isikilize sauti ya maneno ya Bwana. Bwana wa majeshi asema hivi, nimeyatia moyoni mwangu mambo hayo Amaleki waliowatenda Israeli, jinsi walivyowapiga njiani hapo walipopanda kutoka Misri. Basi sasa enda ukawapige Amaleki na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo, wala msiwaachilie, bali waueni mwanamume na mwanamke, mtoto naye anyonyaye, ng'ombe na kondoo, ngamia na punda.
Amen. Haya ni maagizo Mungu anatoa kwa mtumishi wake, kama wewe na mimi tunavyopewa maagizo leo. Na maagizo tunayopewa sisi na Mungu yapo katika neno lake, katika Biblia. Neno la Mungu tunapolipokea tunapaswa sisi kulitii ili tuweze kuona matunda katika maisha yetu. Haleluya. Sauli alikuwa mfalme wa Israeli na Mungu alikuwa ameona jinsi wa Amaleki walivyowatenda Israeli njiani walipokuwa wanatoka Misri kwenda kwenye nchi ya ahadi Kanaani. Mambo mengi Amaleki walitenda taifa lake Israeli, hakufurahishwa. Alitaka sasa alipize kisasi. Haleluya. Na Biblia inasema kisasi ni cha nani? Ni cha Bwana. Usijilipizie kisasi katika eneo lolote katika maisha yako, maana kisasi ni cha Bwana. Haleluya. Na wakati huu Mungu alitaka kujilipizia kisasi kwa ajili ya taifa lake Israeli. Kwa hiyo anamwambia mtumishi wake Sauli, nenda ukafanye hivi. Haleluya. Maagizo Wala usiwaachilie, bali waueni, mwanaume na mwanamke. Biblia inasema na mtoto naye anyonyaye, na ng'ombe na ngamia, hakutaja hapa na kuku, na wote, yani maana yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati mwingine Mungu kama ni mkatili, lakini analipiza kisasi. Mpaka mtoto anayenyonya naye auawe, mpaka mbuzi wauawe, mpaka ng'ombe na ngamia zote zife, na nyumba zote zichomwe moto, zisichukuliwe kitu. Anasema kisibaki kitu. Sauli anaambiwa akaangamize. Haleluya. Bwana asifiwe. Wewe umeambiwa ukaangamize, chochote kisibaki katika maisha yako, cha adui, cha shetani, kikaangamizwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Maanake usibakize kitu, usitumie hekima, usitumie maarifa. Ukisema hiki ni chungu cha babu na bibi, kimekuwa tangu zamani, angamiza. Haleluya. Vyovyote visivyofaa vinapaswa kuangamizwa. Mungu hataki, maana ni chukizo kwa Mungu. Kama Mungu ni kwake chukizo, lazima sisi tukubali na kutii kile kisichofaa kisikae katika maisha yetu na maisha yako. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Soma mstari wa 4 sasa, tuangalie utekelezaji wa maagizo ambayo Mungu ametoa kwa mtu wake, kwa mtumishi wake. Alafu wewe na mimi leo tujipime, Mungu anapotuagiza tunatekelezaje?
Ndipo Sauli akawaita watu, akawahesabu huko Telaimu askari waliopanda farasi 200,000 na watu wa Yuda 10,000. Sauli akaufikia mji wa Amaleki, akauvizia bondeni. Sauli akawaambia Wakeni, haya, enendeni zenu mkashuke ili kujitenga na Waamaleki, nisije nikawaangamiza ninyi pamoja nao, maana mliwatendea wana wa Israeli mema walipopanda kutoka Misri. Basi hao Wakeni wakaondoka wakajitenga na Waamaleki. Sauli akawapiga Waamaleki toka Havila uendapo Shuri unaokabili Misri. Akamkamata Agagi mfalme wa Waamaleki yu hai, akawaangamiza hao watu wote kwa upanga. Lakini Sauli na watu wake wakamwacha Agagi hai, na katika kondoo walio wazuri na ng'ombe na vinono na wana na wanakondoo na chochote kilicho chema, wala hawakukubali kuwaangamiza, bali chochote kilichokuwa kibaya na kibovu ndicho walichokiangamiza kabisa.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huu ndio utekelezaji ambao Sauli aliufanya. Alichukua hatua, akawaambia wale watu ambao walisaidia Israeli, hebu ondokeni, kuna kazi nataka tufanye hapa, isije ikawapata. Kuna bomu nataka kulirusha hapa, mkakae pembeni ili msiangamie, kwa sababu hamna makosa nyinyi, waliokusudiwa ni hawa. Haleluya. Bwana asifiwe. Unajua, unaweza kupata matatizo kwa sababu umekaa na mtu mwenye matatizo, na Mungu hataki tukae mahali pale, kwa sababu wanapoadhibiwa wale watu, na sisi madhara yake tunayapata. Kwa nini? Kwa sababu tumeambatana nao. Ndio maana Biblia inasema nuru na giza lazima visikae pamoja, haviwezi kukaa pamoja. Bwana asifiwe. Kuna watu wanapata matatizo kwa sababu ya marafiki zao wabaya, wamewashikilia, wanatembea nao, wanaishi nao, hawataki kuachana pamoja. Na hii wamepata matatizo kwa sababu ya marafiki zao. Amen. Kuna mtu mmoja alikaribu afe kwa sababu tu alienda kutembelea marafiki hawajaokoka, kumbe wamefanya uasi, askari wamekuja wakawakamata, wakawapiga kweli kweli, wakifikiri kwamba anasema jamani, mimi nimekuja leo, sijawahi Ya wengine. Haleluya. Ndio tunaposafiri hata nje ya nchi, usije ukakubali mtu anasema bana nisaidie begi langu, mimi na mabegi mengi na nisaidie begi hilo. Kumbe mwenzio begi lake lina madawa ya kulevya, utashikwa wewe uliyemsaidia. Bwana asifiwe. Wakati mwingine walokole wana huruma sana, na huruma zao zinawapelekea kupata matatizo yasiyostahili kupata. Haleluya. Hauwezi kuwa na huruma kuliko Mungu. Mungu amesema angamiza na watoto wachanga, angamiza na ng'ombe na mbuzi na kila kitu. Huyu anasema akamwacha hai Agagi mfalme, akaacha uhai na ng'ombe wanono na mbuzi wanono, vitu vile vilivyokuwa vinono akaviachia. Bado Mungu anasema viangamize, wewe unaviachia. Haleluya. Tunapojifunza, angalia vinono vingapi umeviachia vipo, hujaviangamiza. Na hivyo vinaendelea kuwa mwiba na usumbufu katika maisha yako ya kiroho kwa sababu umeviachia. Vinadumu, vinakaa, unavipetipeti, unavikumbatia kumbatia, lakini hivyo vitu ni hatari kwako. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu anamwambia huyu viangamize. Lakini tumeona mstari wa 9 ukisoma maandiko anasema, lakini Sauli na watu wake wakamwacha Agagi hai na kondoo walio wazuri na ng'ombe na vinono na wanakondoo na chochote kilicho chema, wala hawakukubali kuangamiza, bali chochote kilichokuwa kibaya na kibovu ndicho walichokiangamiza kabisa. Haleluya. Kilicho kibaya mara nyingi tusivyovipenda ndo tunavikataa, hatuvitaki. Vizuri hata kama Mungu havitaki, tunaving'ang'ania. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hicho usichokiangamiza ndicho kitakachokuangamiza wewe, kwa sababu umekishikilia. Kwa sababu umekishikilia, Mungu atataka akiangamize. Na kama atakiangamiza hicho, wewe umekishikilia, unategemea wewe utabaki? Hauwezi kubaki. Hauwezi kubaki. Bwana Yesu asifiwe. Sauli hakufuata maagizo, alikwenda kinyume na maagizo ambayo Mungu alimpa. Haleluya. Mwambie jirani yako, fuata maagizo. Mungu akisema si mwanadamu, huwa habadilishagi. Haleluya. Ndio maana Biblia inasema chochote apandacho mtu ndicho atakacho. Soma kuanzia mstari ule wa 10, ujumbe kutoka kwa Mungu mpaka mstari wa 19.
Ndipo neno la Bwana likamjia Samweli kusema, najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme, maana amerudi nyuma asinifuate, wala hakufanya nilivyomwamuru. Samweli akasikitika, akamlilia Bwana usiku kucha. Samweli akaondoka asubuhi na mapema ili aonane na Sauli. Samweli akaambiwa ya kwamba Sauli alifika Karmel, na tazama, akajisimamishia ukumbusho, akageuka akapita akateremkia Gilgali. Samweli akamwendea Sauli, naye Sauli akamwambia, ubarikiwe na Bwana, nimeitimiza amri ya Bwana. Samweli akasema, maana yake nini basi hiki kilio cha kondoo masikioni mwangu na huu mlio wa ng'ombe ninaousikia? Sauli akasema, wamewaleta kutoka kwa Waamaleki, maana watu waliwaacha hai kondoo na ng'ombe walio wazuri, ili wawatoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako, nao waliosalia tumewaangamiza kabisa. Ndipo Samweli akamwambia Sauli, ngoja nami nitakuambia neno aliloniambia Bwana usiku huu. Naye akamwambia, haya, sema. Basi Samweli akasema, ingawa ulikuwa mdogo machoni pako mwenyewe, je, hukufanywa kuwa kichwa cha kabila za Israeli? Naye Bwana akakutia mafuta uwe mfalme wa Israeli. Kisha Bwana akakutuma safarini, akasema, enenda ukawaangamize
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sauti inatoka kwa Mungu, ujumbe kutoka kwa Mungu. Yeye Sauli alipokuwa anafanya, alifikiri anafanya tu, alifikiri Mungu haoni. Kumbe Mungu anaona. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, huwezi kumficha Mungu. Mungu anaona. Akamtuma mtumishi wake, akamwambia nenda kamwambie. Haleluya, haleluya. Majuto, Mungu anajuta, najuta kumfanya Sauli awe mfalme, maana amerudi nyuma. Ameacha niliyomwagiza, ameacha yale niliyomtaka yafanye, ameyaweka kando, anafanya mambo mengine tofauti na nilivyomwagiza. Haleluya. Sisi sote tumeagizwa na Bwana. Umeagizwa na Mungu. Yapo ambayo Mungu anataka uyafanye na anataka uwe mtii. Haleluya. Haleluya. Nilisema siku nyingine, kuokoka ni uchaguzi. Ni mtu ambaye Mungu anasema nimekuwekea laana na baraka, chagua baraka. Nimekuwekea kwako mauti na uzima, chagua uzima. Ushauri ambao Mungu anautoa. Lakini ukichagua uzima, ukichagua baraka, yako masharti ya kukaa na huo uzima, yako masharti ya kukaa na hizo baraka. Fanya hivi, usifanye hivi. Fanya hivi, usifanye hivi. Hivyo ndivyo Mungu anataka tufanye. Maana ukichagua wokovu, maana yake kuna namna wokovu ni wa Mungu. Lazima tuishi kama Mungu atakavyo yeye. Haleluya. Huwezi kuishi kama unavyotaka wewe, kwa sababu wokovu si wa kwako. Wokovu ni wa Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa huyu akaona, akachagua sadaka nono. Mfalme nabii anakuja kumwambia ujumbe, anasema, oh nabii, nakushukuru. Anakwenda kumpokea kwa uzuri, kama vile yuko safi. Oh nabii, Bwana asifiwe. Hebu tusome pale. Anasema Samueli akamwendea Sauli, na Sauli akamwambia, ubarikiwe na Bwana, nimeitimiza amri ya Bwana. Haleluya. Ubarikiwe na Bwana, nimetimiza. Anamwambia sasa, kama umetimiza, hii sauti unayoisikia ni sauti ya nini? Hii sauti, hiki kilio cha Roho Mtakatifu ni cha nini? Maana kinasikika kwako, kinasikika. Hiki kilio kinini? Unajua Roho Mtakatifu ni kidole cha Mungu. Mwambie jirani yako, Roho Mtakatifu ni kidole cha Bwana. Na Bwana akikunyeshea kidole huwezi kukikwepa. Bwana asifiwe. Maana kinakulenga. Kinachopaswa sasa sisi ni kukubali kuona kwamba Bwana ameniona hapa, Yesu nisaidie. Kubow down, kuinama mbele zake, kupomoka, kuanguka mbele za Mungu, kwamba Bwana ameniona, nahitaji neema yake sasa ya kuniokoa. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anasemaje? Kilio hiki ni cha nini ninachokisikia? Anasema Sauli akasema, mstari wa 15, wamewaletea kutoka kwa Waamaleki, maana watu waliowaacha ni kondoo na ng'ombe walio wazuri, wawatoe dhabihu. Haleluya. Mwambie huwezi kumwomba Mungu sadaka. Huwezi kutoa sadaka ili Mungu afute. Na watu wengine wanapeleka sadaka kwa mtumishi wa Bwana, hata kwa wachungaji. Wachungaji nao wana mtihani. Bwana asifiwe. Haleluya. Unapeleka furushi kwa mtumishi. Mtumishi akiangalia makosa yako anashindwa, anajikuna kichwa, hawezi kusema kitu. Maana Umeipeleka. Bwana asifiwe. Ole wetu sisi wachungaji. Haleluya. Sadaka nzuri nimezileta. Wakati mwingine tunapeleka sadaka kanisani nzuri ili tukubalike nyumbani mwa Bwana. Sio tukubalike mbele za Mungu, tukubalike mbele za Bwana, za wale wanaotuona. Kanisa litukubali. Lakini yupo Bwana wa kanisa. Haleluya. Mwambie jirani yako, yuko Bwana wa kanisa. Yeye ndiye mchungaji mkuu tunayepasa kumheshimu, sio wanadamu, sio watu. Bwana asifiwe. Usitake ukubalike kwa watu, pata kibali kwa Mungu wako aliyekuokoa. Haleluya. Hakuna mwanadamu mwenye mbingu ya kukupeleka wewe. Hakuna mtumishi mwenye mbingu ya kukupeleka wewe. Hata kanisa la kukupeleka wewe hakuna. Ila Mungu ana mbingu, na Yesu alisema naenda kuandaa makao ili pale nilipo na wewe upate kuwepo. Haleluya. Anayeandaa ni nani? Bwana Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Muulize jirani yako, hiyo sadaka unayotoa unamtolea mtu, unamtolea Mungu? Haleluya. Bwana asifiwe. Ni neno la Bwana hili linapita katikati yetu, tulipokee. Haleluya. Maana linatutengenezea njia tuingie, la sivyo hatutaingia, na vile tunavyovitoa vitapotea. Bwana asifiwe. Mstari wa 20, hebu soma pale baada ya ujumbe kutoka kwa Mungu, tuone utetezi.
Sauli akamwambia Samweli, hakika mimi nimeitii sauti ya Bwana, nami nimemleta Agagi mfalme wa Waamaleki, tena nimewaangamiza Waamaleki kabisa. Ila watu waliteka nyara kondoo na kondoo walio wazuri katika vitu vilivyowekwa wakfu, kusudi wavitoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako huko Gilgali.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hii ndio utetezi, ndivyo tunavyojitetea. Amen. Badala ya kusema kweli, tunajitetea. Tunajitetea. Bwana Yesu asifiwe. Tunajitetea. Na Mungu anatuona tunajitetea. Hatutaki tuonekane tuna makosa. Tunajitetea. Ni neno gumu. Huyu anasema, hakika mimi nimeitii sauti ya Bwana, nami nimemletea Agagi mfalme wa Amaleki, tena nimewaangamiza Waamaleki kabisa. Ila waliteka nyara kondoo na ng'ombe walio wazuri. Kwani Mungu yeye hawezi kujipatia vitu vizuri mpaka apate hivi? Haleluya. Unajua Mungu anajitegemea. Mungu anaweza kufanya chochote wakati wowote mahali popote kwa namna yoyote pasipo kumtegemea mwanadamu. Amen. Wewe ukizuia, Mungu atafungua mahali pengine. Ndivyo Mungu alivyo. Kazi ya Mungu haikwami. Watumishi wa Bwana, mimi siwezi kuikwamisha kazi ya Mungu, wala wewe huwezi kuikwamisha. Tuliikuta inapendeza, inaendelea na itadumu, itaendelea hata na mimi na wewe tukiondoka, kwa sababu ni kazi yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ila Mungu anapotupa nafasi kama hii, Kusudi lake. Haleluya. Bwana asifiwe. Mstari wa 22 na 23.
Neno la Mungu linasema, naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kulitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi, na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme.
Haleluya. Mwambie ndugu yako, kutii ni bora kuliko dhabihu. Kutii ni bora kuliko dhabihu. Haleluya. Tunapotoa dhabihu, tuangalie ndani ya mioyo yetu tumepatana na Mungu wetu. Haleluya. Patana na Mungu ili utoe dhabihu iliyo njema, ili Mungu aikubali dhabihu yako, aikubali sadaka yako Mungu. Amen. Tengeneza na Bwana. Na neno hili limekuja kwetu leo ili tutengeneze dhabihu zetu zikubalike mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ili Bwana asitukatae. Anasema kwa kuwa umelikataa neno la Bwana na yeye pia amekukataa. Ni ujumbe mgumu mkali ulikuwa unakuja kwa huyu mtumishi Sauli. Haleluya. Hapo Sauli ndo aliposhtuka. Mstari wa 24 soma, nitakwambia uishie wapi. Sauli akashtuka.
Anasema, ndipo Sauli akamwambia Samueli, nimefanya dhambi, maana nimeiharifu amri ya Bwana pia na maneno yako, kwa sababu naliwaogopa wale watu nikaitii sauti yao. Basi sasa nakuomba unisamehe dhambi yangu, rudi pamoja nami nipate kumwabudu Bwana. Samueli akasema, sitarudi pamoja nawe, kwa sababu umelikataa neno la Bwana. Bwana naye amekukataa wewe usiwe mfalme wa Israeli. Naye Samueli alipogeuka aende zake, Sauli akaushika upindo wa vazi lake, nalo likararuka. Basi Samueli akamwambia, leo Bwana amekurarulia ufalme wa Israeli, naye amempa jirani yako aliye mwema kuliko wewe. Tena yeye aliye nguvu za Israeli hatanena uongo wala hataona majuto, maana siye mwanadamu hata ajute. Akasema, nimekosa, lakini uniheshimu sasa na kuomba mbele ya wazee wa watu wangu na mbele ya Israeli. Rudi pamoja nami nimwabudu Bwana Mungu wako. Basi Samueli akarudi na kuandamana na Sauli, naye Sauli akamwabudu Bwana.
Amen. Bwana asifiwe. Sauli akakiri makosa yake. Sauli akakiri dhambi yake. Amen. Sisi tunapaswa kumwamini Mungu ili tupate kuthibitishwa. Tunapaswa kumwamini Mungu ili tuweze kuthibitishwa. Haleluya. Tunapomwamini Mungu lazima tuwe watii katika lile neno lake. Tunapokuwa watii katika lile neno ambalo Mungu hutupatia, ndipo pale Mungu hututhibitisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Katika kitabu cha Nyakati wa Pili sura ya 20 na mstari wa 20. Nyakati wa Pili sura ya 20 na mstari wa 20.
Neno la Mungu linasema, wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa.
Haleluya. Nisikieni enyi Yuda na nanyi wenyeji wa Yerusalemu. Nisikieni enyi wa Mwangaza na wenyeji wa mji wa Dodoma. Mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Haleluya. Tumwamini Mungu ili tuweze kuthibitika. Amen. Isaya 7:9. Isaya 7:9.
Bila shaka hamtathibitika. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwamba hamtaki kusadiki yale ambayo Mungu amesema kwetu tuyasadiki ili tupate kuthibitika katika maisha yetu. Amen. Yohana 11:40. Mwamini Mungu. Amini kile ambacho Mungu amesema. Kitii.
Yohana 11:40. Yesu akamwambia, mimi sikukuambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu?
Bwana asifiwe. Tunapoliamini neno la Mungu na kulitii, haijalishi, lazima tutauona utukufu wa Bwana. Haleluya. Amen. Tunapaswa kulitendea kazi neno la Mungu. Ukisoma kitabu cha Yoshua 1 mstari wa 7 na wa 8, utasoma kwa wakati wako, anazungumza juu ya kuishika Torati, kuitafakari usiku na mchana, kuitendea kazi. Maandiko ndipo anasema ndipo mtakapofanikiwa na kustawi sana. Tunastawi sana tunapolishika neno la Mungu, tunapolitii neno la Mungu na kuliishi hilo neno. Lenyewe linatung'arisha, lenyewe linatustawisha. Bwana Yesu asifiwe. Hilo neno, ukisoma Kumbukumbu ya Torati 28 mstari wa kwanza, neno hili nimekuwa nikilisoma mara kwa mara, anazungumza juu ya kulitii, kuyatii maagizo ambayo Mungu anasema, na baraka hizi ndipo zitakapowajilia. Tunapolitii neno la Mungu, baraka zinatujilia, zinatufuata, zinatupata pale tulipo, kwa sababu tu tumelitii neno la Mungu. Hilo neno lazima litimie katika maisha yako, kwa sababu wewe ni mtii wa neno lake. Haleluya. Bwana asifiwe. Yakobo 2:14 mpaka 17.
Yakobo 2:11 mpaka 17, neno la Mungu linasema, kwa maana yeye aliyesema usizini,
Yakobo 2:14 mpaka 17.
neno la Mungu linasema, ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza kumwokoa? Ikiwa ndugu mwanamume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akawaambia, enendeni zenu kwa amani, mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini? Vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake.
Imani isipokuwa na matendo imekufa nafsini mwake, Biblia nasema. Haleluya. Haleluya. Kusikiliza, mwambie jirani yako, kusikiliza. Kusikiliza. Kusikiliza ni neno ambalo Biblia inasema, anapozungumza sikiliza, maana yake tii. Kusikiliza sio tu kusikia masikio usikie. Lisikilize maana yake ulitendee kazi hilo neno. Amen. Bwana asifiwe. Mungu anaposema au mwanamke baba anaposema wanangu njoni niwaambie, njoni mnisikilize, maanake kuna kitu anataka kukiachia kwenu. Amen. Na yeye atakayetii hilo neno na kulikubali katika maisha yake ataona matokeo yake. Ukisoma kitabu cha Warumi 10:17, Warumi 10:17, utasoma.
Warumi 10:17, neno la Mungu linasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo, neno la Mungu. Tunapolisikiliza neno la Mungu, imani inajengeka ndani ya mioyo yetu. Tunapokuwa na imani, tunaanza kuitii, kuitendea kazi ya maishani mwetu, ndipo tunaanza kuona mabadiliko maishani mwetu. Haleluya! Kwa nini tumesikia neno la Kristo na tumejifunza mwanzoni mwa mwaka huu neno la Mungu Kwa hiyo kwanza tunasikiliza neno, ndipo imani huumbika baada ya kusikiliza neno la Mungu. Sasa tunachopaswa ile imani lazima tuitendee kazi ili tuone matokeo katika maisha yetu kila itwapo leo. Haleluya. Hatuoni matokeo kwa sababu hatulitendei kazi neno la Mungu. Tumelizoea, limekuwa neno la kawaida. Neno la Mungu likiwa la kawaida kwako, hutaona matokeo katika maisha yako. Haleluya. Bwana asifiwe. Na itakuwa sawasawa na dini yoyote ile duniani inayozungumza habari ya wema, lakini wasione matokeo katika maisha yao. Hili neno li hai. Bwana asifiwe. Hili neno unaposema hai, maana yake linaishi. Ni neno linaloishi. Kitu kinachoishi ni kitu kinachopumua. Kwa hiyo hili neno linapumua. Ndio maana Yesu akasema ni uzima. Kwa hiyo tunapolipokea hili neno, hakika ni uzima unaingia ndani yako. Bwana asifiwe. Kwa sababu neno ni Yesu, na Yesu akiingia ndani ya maisha ya mtu unaingia uzima ndani yake. Haleluya. Yesu akasema msikitendee kazi chakula cha kuharibika hiki. Nimewalisha mikate, mmeanza kunifuatafuata kwa ajili ya mikate, lakini litendeeni kazi neno la Mungu liletalo uzima ndani yenu. Huyu Yesu mwenyewe akiingia ndani, uzima wa Mungu uko ndani yetu. Haleluya. Mwambie jirani yako, wewe uzima unao? Yesu yuko ndani yako au ni kubabaisha babaisha tu? Unajua unaweza kuwa na Yesu wa kubabaisha. Na humu Biblia kuna akina ba Yesu, sio Yesu halisi, si ndio jamani? Kwenye Biblia yuko Yesu mwingine anaitwa ba Yesu. Sisi tunamnena Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, aliyeshinda mauti na kuzimu, akamnyang'anya shetani funguo. Yuko mkono wa kuume wa Mungu Baba akituombea. Haleluya. Huyu ndio sisi tunamnena. Bwana asifiwe. Kumbukumbu ya Torati sura ya 6. Soma mstari ule kuanzia wa 4, Kumbukumbu ya Torati.
Neno la Mungu linasema, sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako. Nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako. Tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya malango yako.
Haleluya. Sikia e Israeli, Bwana anasema. Sikia e mwana wa Mwangaza. Haleluya. Bwana anasema maneno haya, manake anayasikizisha ndani ya mioyo yetu. Maneno haya ninayokuambia leo ndio uzima wako, ndio uponyaji wako, ndio ushindi wako, ndio baraka zako, ndio amani yako, ndio kuendelea kwako, ndio mafanikio. Kile unachokitaka utakipata katika neno hili. Haleluya. Bwana asifiwe. Biblia inasema hii ndiyo imani tuliyoipokea sisi, na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Haleluya. Imani yako ndiyo ushindi wako, imani yako kwa Mungu, na vile unavyolitii neno la Bwana na kuishi nalo utaona mabadiliko. Haleluya. Bwana asifiwe. Amen. Yaani nasikia kama nikukamate alafu nikuingizie hicho nilicho nacho, lakini uko mbali. Haleluya. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15 mpaka 17.
Neno la Mungu linasema, Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika Matunda ya mti huo mtakufa hakika.
Bwana asifiwe. Hiyo ndio agizo ambalo Mungu anatoa. Matunda yote ya bustani kula, lakini uwe mti mmoja tu wa ujuzi na mabaya ule usile, na siku utakayokula hakika utakufa. Sisi tunataka kuishi. Nyosha mkono wale wanataka kuishi. Bwana asifiwe. Sasa sisi tunataka tuishi, lazima tuhakikishe lile neno tunalitii ili tuishi. Bwana asifiwe. Litii neno la Mungu, badilisha mwelekeo, tengeneza njia zako ili upate kulitii neno la Mungu, lifanye kazi maishani mwako, lifanye kazi. Bwana asifiwe. Haleluya. Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti ya bustani. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Haleluya. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako usisikilize maneno ya watu. Sauti ni nyingi na injili ni nyingi pia. Bwana asifiwe. Lisikilize neno la Bwana. Hivi ndivyo Mungu alivyosema. Adui anakuja kwa namna yake, anasema ati. Unajua, ukimwona mtu yote anakujia kwako akisema ati, ushituke kwanza, ujue ana ujumbe tofauti. Ati amesemaje? Ati amekuambiaje? Haleluya. Tunapaswa kuisikiliza sauti ya Mungu, si sauti nyinginezo. Haleluya. Ukisikiliza kila sauti hutafika unapoenda. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Ndio maana mtu mwingine akasema sauti za mbwa hazimzuii kuendelea na safari yake, maana wataendelea kubweka. Amen. Tena mwingine yuko nje ya geti anabweka, wewe unaanza kukimbia kurudi baada ya kuendelea na safari, kwa sababu tu sauti wo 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 wo. Mbona ukwenda? Niogopa mbwa. Bwana asifiwe. Unapotii kwa makini duniani, kila sauti utapata matatizo. Haleluya. Litii neno la Mungu. Mwambie jirani yako, tii neno la Mungu. Asema mtii Mungu. Mwambie mwingine, mtii Mungu, usiwatii wanadamu. Matendo ya Mitume 5 mstari wa 29. Naenda kumaliza. Matendo ya Mitume 5:29.
Mungu sema, Petro na mitume wakajibu wakasema, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu.
Haleluya. Mwambie jirani yako, imenipasa kumtii Mungu kuliko mwanadamu.